Wamelisema wanalikemea, lazima tulikemee kweli kweli, kwa sababu hata serikali yenyewe imeshaliona. Mheshimiwa Rais alilikemea kwamba sisi tuna tamaduni zetu, tuna miiko yetu, tuna maadili yetu. Kwa hiyo tupige vita, haiwezekani hata mabasha. Nashukuru sana mashehe waliandamana, sijui ni Arusha, sijui Dar es Salaam, sijui wapi, wanapinga ushoga kabisa kwa nguvu zao. Maaskofu wamesemea, wamepiga vita. Haiwezekani, jambo baya sana, lakini limekuja kwa nguvu. Mwenyezi Mungu anakataza katika vitabu vyake, wanataka Waafrika tuje tuishe kwa hilo. Naona wana mpango wa muda mrefu sana hawa wazungu, kwa sababu ndio wanaoleta wafadhili mambo ya ushoga. Kwa hiyo tunaomba machifu mkemee haya mambo. Akipatikana huyo ni shoga huyo, kwa kweli sheria ichukue mkondo wake. Lakini pia unakuwa msagaji, mwanamke na mwanamke wanaoana. Hii mambo gani? Lakini kuna watu wanawalawiti watoto wadogo. Yaani yale mabasha yale yanaoana wanaume kwa wanaume yanaenda tena kuharibu watoto wadogo. Kuwafanyia vitendo vya kikatili hivyo, kuharibu ndoto zao watoto, wanaharibia watoto wetu ndoto zao. Hebu tukemee haya yote. Sheria ichukue mkondo wake. Tushikamane kwa pamoja, wasituharibie taifa letu la Tanzania, wasiharibu, wasiharibie Afrika yetu. Kwamba sisi hatuwezi, kama Mwakyembe alivyosema, Dr. Mwakyembe anasema hatuwezi kutegemea misaada yao ya kutuletea hii misaada ya mbu, sijui vyandarua vya mbu, alafu watuharibu sisi wa Tanzania, watuharibu wananchi. Mwenyezi Mungu mwenyewe anasema, kuna shehe mmoja alikuwa anaongea pale Kenya pale, anasema kwenye Biblia imeandikwa wanaoana au wanaume kwa wanaume wanatakiwa wafe. Kwenye Biblia si Walawi ngapi, sikumbuki hiyo, si ni Walawi ngapi? Walawi 20 na wanatakiwa wafe. Wa Rutu wanatafuta mpaka watoto wake kwamba tufanye nao mapenzi, wale wanatafuta si wale waliokuja kwa Rutu wageni wale walikuwa ni malaika wale, wanataka kufanya nao mapenzi, wakapigwa upofu. CCM oye! Chama pekee ni nini? Ni CCM ndicho kinaweza kusema nini? Kusema ukweli, kupiga vita kuhusu ushoga.